Yangu wananiita Amesa Sambanayo.
Ndio. Najishughulisha na nini?
Mi ni mjasiriamali wa kawaida tu, kupambana hapa na pale. Yeah.
Yeah.
Yes.
Sawa. Karibu sana kwenye Rada za Huba, na leo tutazungumza mambo mbalimbali yanayohusu mahusiano na si kana kwamba si tunajua sana, ila ni kuwekaweka tu mambo sawa ili mambo mengine yaweze kuendelea sawa.
Yeah.
Na kama ambavyo umeanza na hii ngoma ya Nakupenda, inawezekana huba limekolea sana kwenye mahusiano yako, si ndio?
Naweza kusema ni ndio.
Kwa nini Nakupenda Mocco Genius na sio ngoma zingine?
Ngoma ziko nyingi sana, lakini ngoma ambayo na mzuka nayo kwa leo nimeamua kuchagua ngoma. Ungesema ngoma 10 ningeweza kuchagua pengine hadi 10, lakini kwa ajili umenipa nafasi ya kuchagua nyimbo moja, nimechagua hiyo nyimbo ya Mocco Genius Nakupenda.
Kuna special gani kwenye hii ngoma?
No, nimezungumzia tu special wake ni kwa ajili ya tu mahusiano, kwa ajili ya mapenzi, basi ndio topic yake yenyewe. Ila uspecial wake kwenye maisha yetu tunaishi nayo, pengine inaweza ikawa upo halisia. Yeah.
Sawa. Mpenzi wako unamfanyia nini ili kuonyesha kwamba unampenda?
100% siwezi nikakamilika kumfanyia akaamini kwamba nampenda kwa ulimwengu sasa hivi. Yeah. Ila najitahidi kufanya kile ambacho naweza nikafanya, hata nikijiamini kwamba mimi nafanya kitu ambacho kipo best kwa upande wangu mimi, kwa upande wake inakuwa inanitosha.
Kwa mfano?
Kwa mfano kitu ambacho nakifanya kwa upande wake kumaanisha nampenda.
Ndio.
Yeah. Kitu cha kwanza naweza kusema kwamba respect ambayo nitampa, kwamba nikimheshimu tu inakuwa inatosha kwa upande wake. Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa. Tulikuwa tuna love affair hapa, mjadala ambao tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na zile sababu ambazo huwa zinapelekea mahusiano ya mbali kuweza kuwa na kufa tuseme, ama kutokuwa na mvuto tena kama ambavyo ilikuwa mwanzo. Unafikiri ni sababu zipi hasa ambazo unazifahamu, pengine ulisikia kwa mshikaji wako au ziliwahi pia kutokea ambazo zinapelekea sana mahusiano ya mbali kuweza kufa?
Kwa upande wangu mimi naweza nikasema kwamba mahusiano ya mbali yanakufa kwa sababu nyingi sana. Kingine kinachoweza kupelekea kwa sababu yangu moja, naweza nikasema kuto kuaminiana. Unajua inapotokea nafasi ya kuto kuaminiana, hakuna jambo ambalo unaweza kusogea.
Okay.
Unaweza kumwambia mwenzako kwa sababu yuko mbali, maybe anaweza kukuomba labda maybe idadi ya fedha kwamba bwana mwenzako nimepata shida fulani, naomba ni save kwa namna moja au nyingine. Na kwa vile mazingira yako pengine ulivyo, pengine na wewe uko na mazingira magumu, kwa hiyo inaweza kuwa vigumu kumsaidia kwa wakati ule. Lakini ulimwengu wa sasa hivi unaweza kuamini kwamba pengine haumpendi, maybe una mtu mwingine, obvious na mtu mwingine ambaye unampenda au unamkea kuliko yeye, pengine alivyopata shida umeshindwa kumhudumia. Kwa hiyo hiyo nayo inaweza ikawa ni sababu kwamba kupata shida kwa mwenzako akakuomba umsave kwa namna hiyo, ukashindwa kumsave, inaweza ikapelekea mwanamke au mwanaume ambaye yupo mbali akashindwa kukuamini, na mwisho wa siku mkashindwa kufika mwafaka. Yeah.
Sawa. Ulishawahi kuwa na mahusiano hayo ya mbali? Labda mpenzi wako alisafiri kidogo na vitu kama hizo?
Yes, ishawahi kuwa hivyo. Na sio mpenzi tu, of course mimi nimeoa bro.
Yaani tunazungumzia mahusiano ya mbali, ndio huyu uliyemuoa au?
Yes, nazungumzia huyu ambaye nimemuoa, so tulikuwa kidogo na nafasi fulani ambayo mbali kidogo. Kwa hiyo
wapi na wapi labda?
Morogoro tu Makambako. Yeah.
Morogoro.
Yeah.
Na ukaamini kwamba bado anakupenda?
Niliamini ananipenda, na maybe kwa sababu nilichokiamini kilikuja kwa happen. Kwa hiyo mimi niliamini kabisa alikuwa ananipenda na tunapendana. Yeah.
Hakukuwa na changamoto yoyote?
Changamoto ni nyingi sana.
Kwa mfano ulikutana nayo nini?
Changamoto ziko nyingi sana. Obviously ukizungumza sababu ya kwanza au changamoto ya kwanza, unaweza ukawa na nafasi pengine na muhitaji. Bwana wenzako unahitaji pengine ni kuone tu, maybe tufanye moja na mbili, tukutane, ile inaweza kuwa vigumu kwa sababu ya distance ambayo mko nayo. Lakini pia sababu nyingine ambayo inakuwa ni ngumu sana upande wa mawasiliano. Yeah, kwa sababu simu kidogo inakuwa na shida, kwa sababu unaweza kumtumia message maybe sasa hivi mtandao ukawa umecheki kidogo, message ikachelewa, ile kidogo inakuwa inakuletea shida fulani kwenye mindset yako kwamba inawezekana labda kuna mambo mengine hanizingatii na vitu kama hizo hapo.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo sababu ziko nyingi sana bro.
Wewe uliendo vipi hizo changamoto? Kwa sababu kama ndio hivyo ulikuwa kuna muda unapanda hisia nini, ulikuwa unaziendo vipi?
Ndio maana tumeambiwa kila kitu ambacho unatafuta kipo kwenye imani bro. Tuliamini hivyo na mwisho wa siku safari ikasonga, mwisho wa siku tukafika mwafaka.
Okay.
Yeah. Kwa tuliamini kwamba kuna safina inakuja, tukatembea, tukaperuzi, tukafika mwafaka. Mpaka nikawa hivyo.
Sasa hapo unatuweka sana kwenye mabano yani. Wewe ulikuwa yani imani vipi yani?
Na maanisha kwamba imani kwamba niliamini Yeah, kujikaza na kwenye sehemu kwa sababu niliamini kwamba yule ni mtu wangu ambaye ni mtu sahihi ambaye nimemchagua kwa mazingira yangu mimi.
Yani ulikuwa unajikaza yani au?
Yani hold no, hamna issue ambayo inaweza kufanya labda mistake ika happen labda tumetengana au tumeachana kwa namna hiyo. Kwa hiyo niliamini kwanza njia ya kwanza ambayo kwamba huyu mtu ni mtu sahihi na yeye ana usahihi kwangu. Kwa hiyo ile ikapelekea kabisa mimi kufanya nini, kufanya jukumu la kuamini kwamba huyu mtu tuko naye sambamba. Kwa hiyo tukavumilia changamoto zote ambazo zilikuwa zinatokea. Sio kwamba changamoto hazipo, zilikuwepo nyingi tu, lakini tulivumilia, tukasonga, safari ikaendelea.
Okay.
Yeah.
Sawa. Ni kitu gani ambacho huwezi kukifanya unapoingia kwenye mahusiano? Yaani hata kama unampenda kwa hiyo yani level fulani ya juu kabisa.
Yeah.
Mtu akiwa nacho yani wewe huwezi kudate naye.
Kwenye upande wa mahusiano, yani kitu ambacho siwezi kukifanya.
Yaani kwa mfano huwezi kuwa naye huyo mtu, yani hata umpende kiasi gani, ukishagundua tu ana hiki kitu fulani basi.
Viko vitu vingi sana ambavyo kwa upande wangu mimi pengine sivipendi, lakini kitu cha kwanza ambacho siwezi kukipenda kwenye upande wangu mimi ni upande wa dharau. Mwanamke akishaonyesha dharau, kikweli anakuwa anakushusha sana. Thamani yako inakuwa inashuka, na of course unapokuwa unakuwa na mpenzi au mchumba, kitu cha kwanza kabisa ambacho inabidi wewe uwe nacho ni mwanamke wako kuheshimu au mume wako kuheshimu. Kwa hiyo anapokuwa anaonyesha dharau, vitu vili tofauti sana kwenye maisha ya mahusiano kiukweli. Yeah. Kwa hiyo akionyesha dharau, kwa upande wangu mimi siwezi kuendelea naye, na siwezi siwezi kumchekea kwa nafasi yote ile pale. Dharau ni kitu cha kwanza sana kwenye misingi yangu mimi ambayo nimejiwekea kwamba siwezi kufanya kitu cha namna hiyo. Yeah.
Na wewe unafikiri una udhaifu gani ambao utakutesa sana ukiwa kwenye mahusiano?
Udhaifu wangu mimi kwa upande wangu mimi naweza nikasema kwamba nikiwa nina hasira ninashindwa kuzi control. Ile mara nyingi inaniletea shida sana bro. Kwa hiyo najitahidi siku zinavyozidi kwenda, maybe nijitahidi niweze kucontrol swala, lakini at least nashukuru Mungu na nasogea. Sio kama jana.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Kwa mfano imetokea kuna namna yoyote inawafanya nyinyi wawili kuwa mbali. Yani sababu yoyote ambayo haizuiliki, labda kazi, labda kuna mwingine imetokea anasoma, ama ugonjwa. Unajua kuna nyakati huwa inatokea mtu anaumwa mpaka wanasema basi huyu sasa hivi labda aende kwao ama apelekwe sehemu fulani. Unafikiri unaweza kumudu kwa muda gani ule umbali kati yako wewe na mpenzi wako? Yaani ni kwa muda gani unaweza kukaa mbali bila yeye? Yaani nikizungumza hivi namaanisha kwamba mpaka zile huduma zote za ndani ukavumilia kwamba usizipate sehemu nyingine, kumsubiri yeye.
Kwa upande wangu mimi kumsubiri yeye kwamba akiondoka kwa kipindi chochote nitakuwa niko tayari.
Ndio.
Ili mradi kwa sababu ambayo inakuwa iko maalum. Kuna sababu zingine ni za msingi kabisa. Yaani kuna matatizo ambayo anaweza kafanya akatoka kwenye mazingira yako, kuna kuumwa na changamoto nyingine. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naweza kumvumilia kwa kipindi chote ambacho atakuwa yuko sehemu tofauti na mimi. Iwe kwa changamoto zozote zile pale ambazo alikuwa pengine ananifanyia yeye, nipo tayari kuzifanya. Yeah.
Umewahi kumsaliti mkeo hata kwa bahati mbaya hivi mfano?
Sijawahi kumsaliti japokuwa inawezekana yeye akawa anafikiria kwamba mimi namsaliti, lakini obviously sijawahi kumsaliti. Yeah.
Unafikiri ni kwa nini anafikiria hivyo?
Kwa sababu kitu cha kwanza nafikiri mwenzangu amejenga hofu ya kwamba wanaume hawajatulia. Yaani wanawake wengi wana hizo imani kwamba bwana wanaume ni wale wale. Bwana wanaume hawajatulia, babao mmoja.
Kabisa.
Tumefika mbali sana. Kwa hiyo mwisho wa siku unaweza ukawa kwenye akili yake yeye anafikiria pengine nimemsaliti pengine zaidi ya mara 10. Kumbe maskini ya Mungu hujawahi kufanya hicho kitu. Lakini yeye akawa anafikiria kwamba Anaamini kwa 100% kwamba umeweza kumsaliti na ushafanya hivyo vitu pengine zaidi ya mara moja.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo imani zinakuwa zinatupelekea kwenye mazingira ya kutoka mazingira magumu sana. Na hichi kitu sio kizuri sana unajua. Mwanaume kwa mfano ukizungumza mwanaume ukimpa sana lawama kwamba labda anakifanya hicho kitu ambacho pengine yeye hajakifanya, obviously anaamua tu kuvunja miko ambayo unampa. Anaweza kafanya hivyo pengine sio kwa kutaka, kwamba kwa sababu ni agano ambalo alinipa yeye, wacha nitimize. Yeah, ila sijawahi kufanya hivyo kwa sababu namheshimu na respect na kila kitu.
Kwa miaka mingapi ya kwenye ndoa yenu hiyo kwamba hujawahi kumchiti? Mpaka sasa hivi mna miaka mingapi ndani ya ndoa?
Kwa hesabu ya chapchapu miaka 6. Yaani hiyo hamna ile miaka 6.
Hamna
hiyo hamna miaka 6.
Sasa kwa miaka 6 ya ndoa itakuwa ni kitu cha kwanza nakisikia kama ni kweli, lakini kwamba hujawahi kumchiti mkeo, manake pia huna hiyo mipango.
Ndio kitu cha kwanza.
Yaani kama ni kweli, yani itakuwa ni kwa mara ya kwanza nimesikia, na kuamini ni kitu kingine, kusikia ni kitu kingine. Ila sasa natamani sana kama wewe uniambie ama utuambie vijana hawa wengine wapi ambapo umeweza. Yaani umewezaje kwamba humchiti mkeo ndani ya miaka 6 ya ndoa? Yaani umestick na yeye tu, na ni kwa nini huku nje ni kwamba imekuwa ni kawaida sana kwa wanaume kuwa na ana mke lakini pia lazima awe na wanawake wengine nje. Wao wameshindwa wapi na wewe unawezaje?
Kwa upande wangu mimi nafikiri na wewe umeungana katika zile nafasi ambazo wanasema kwamba wanaume ni aina moja. Kwa sababu umestuka nilivyokuambia sijafanya hicho kitu kwa miaka 6, si ndio? Umeshaungana nao tayari. Lakini twende kwenye sababu zetu kwamba mimi nipo kuja kuweza ni uthubutu. Kwa sababu ukiwa unaingia labda kwenye nyumba zetu za ibada inakusaidia kuenda tabia zako zile ambazo ni mbovu. Inakusaidia. Kwa hiyo ukiwa na misingi ya kibiblia, kile unapojaribu kufanya kitu unaona no, hapa nakosea. Kwa sababu humkosei tu yeye, hata jamii unaikosea. No, lakini sio jamii tu, hata Mwenyezi Mungu mwenyewe hapendi hivyo vitu, kwa sababu tumefanya hivi vitu kwa ajili ya kusave vitu ambavyo vinafanyika nje ya boksi. Kwa hiyo nimeweza kufanya hivyo kwa sababu ya misingi ambayo nimeweka mimi, lakini sio misingi tu, na kwa ajili ya jamii ambayo naizunguka niweze kuwa mfano pengine. Sijisifii, lakini kwamba iko hivyo.
Hongera.
Asante.
Habibi, umesikia? Jitahidi basi hata mwaka mmoja tu simchiti mpenzi wako.
Tutajitahidi. Namuomba Mungu. Kila kitu kipo kwenye imani kama ambavyo mgeni wetu anasisitiza.
Yes.
Chagua moja.
Yes.
Muonekano na tabia nzuri. Muonekano au tabia nzuri?
Naenda na tabia nzuri.
Wewe upendi ile nyuma ndembe ndembe sijui nini, chuchu saa sita, Shingo kama ya twiga.
Bro, yes, bro. Bro, tunaoa kwa ajili ya future, hatuoi kwa ajili ya ndembe ndembe wala saa sita wala nini. Tupo kwa ajili ya future, tunaangalia future. Ukiangalia hizo hapo bro, mjini hapa pakubwa sana hapa. Na hizi viumbe ziko nyingi sana. Tuweze kutoboa bro. Kwa tunaangalia future.
Kwa hiyo hawa ambao wanaangalia hizi vitu vingine unadhani wanakwama wapi ama hawafaulu sana kwenye mahusiano yao?
No, sio kwamba hawafaulu. Wanafaulu kwa asilimia zao kwa sababu ulicho target, umetarget nini? Kama umetarget kuangalia hizo nyingi, kwa sababu unajua nikwambie kitu bro. Kuna watu wanafanya vitu sio kwa ajili yao tu wenyewe, ila ni kwa ajili ya kuangalia shinikizo la watu wengine. Unakuta nikiangalia hapa Mrs. Yusto Barnaba, nikimwangalia naona kweli yule
Bado hajaja sasa, sijui itakuwaje.
Inaweza ikawa sio leo hata kesho. Yani unaona kabisa kwamba hii kazi kabisa hivi imenyoka, haina shida yoyote, imenyoka. Kwa hiyo anakuwa anapendezewa na yule mwanamke kama wa mtu fulani. Kwa hiyo ile pale inaweza kuwa inaleta shida fulani kwenye upande wa mahusiano. Unakuta kijana mwingine hafikirii vingine kwamba labda afikirie future, obviously afikirie labda kesho yake, familia yake itakuwaje, anafikiria tu kwamba kuwaza mwanamke mwenye labda mwenye hivyo, mwenye mashepu na kadhalika.
Okay.
Bro, mimi siandafii hizo mambo.
Sawa. Ukiangalia nyuma historia ya maisha yako kwenye mahusiano.
Yes.
Unafikiri una historia gani nzuri ya kushare na sisi kwenye mahusiano ambayo uliwahi kupitia?
Bro, nina historia ndefu sana.
Tupe moja afu kwa ufupi fulani hivi.
Yaani historia yangu moja ni upande wa kuvumilia swala la mahusiano bro. Shahidi ni Mwenyezi Mungu. Nimepitia mapito mengi sana kwenye upande wa mahusiano. Mimi sio mtu wa gospel of course, lakini nazungumza kile kitu ambacho kipo. Nimepitia misukosuko mingi sana bro. Misukosuko mingi, yani ile unakuta hii hapa kabisa inaenda kuwa successful kwa upande wao, lakini unakuta unaiumbisha unaiweka Kwenye mstari kabisa.
Yani tupe sasa hiyo moja afu kwa ufupi sana.
Kwa ufupi sana naweza kusema kwamba ilitokea situation ya kwamba mimi na wife tulileta shida kwa sababu kama nilivyosema mwanzo kwamba mtu anaamini kabisa kwamba unafanya kitu fulani. Ukiingia undani wako hujai pengine kufanya, lakini yeye kwamba reaction yake inakuja kabisa kwamba huyu mtu ashakufanya hichi kitu. Yaani hiyo kataa kubali kwamba anaamini kabisa kwamba ushakifanya. Kwa hiyo ilitokea issue namna hiyo, obviously alinihukumu sana. Alinihukumu sana, tukaenda najaribu kuseti ikae sawa, issue ikawa ngumu. Mwisho wa siku ikabidi.
Issue gani yani?
Na Issue ambayo ilikuwepo kwamba mimi simzingatii kwamba napita labda nje.
Issue gani?
Yaani namchiti namaanisha. Kwamba mimi namchiti. Lakini ukifikiria ile issue bro, mimi nilikuwa niko serious sana na issue zangu za hapa na pale. Unajua ukiona kuna baadhi ya vipengele haviendi, bora kuchukua serious, kwa sababu mimi kwa upande wangu mimi hapa na share yangu mimi huwa na base sana na upande wa maisha. Mtu akiniangalia hivi kweli kwa picha haraka anaweza kusema huyu jamaa ni mkorofi kweli kweli, lakini mimi sio mkorofi. Mimi kweli ilitokea issue namna hiyo. Obviously mama watoto aliamini kwamba mimi nimefanya kile kitu na hakuweza kuwa na mwafaka kati yangu mimi na yeye, mpaka vikao vya familia vikawepo, vikajaribu kutengeneza lile swala likafika mbali. Ikabidi tukae pande zote mbili kutengeneza lile swala, likawa liko na ugumu kwa upande wangu mimi na kwa upande wake. Unajua ile ngumu kumwaminisha mtu ambaye anaamini kwamba mimi sijafanya, alafu anakuambia umefanya. Ile issue ni ngumu sana. Au amesikia taarifa sehemu kwamba bwana mume wako anatoka na mtu fulani, alafu mwisho wa siku wewe hujafikiria pengine au hujawaza chochote kuhusu mtu ambaye anamzungumzia naye yeye. Kwa hiyo ilikuwa ni issue ambayo ni ngumu sana, itaka kutuweka sehemu ambayo ni ngumu, lakini mwisho wa siku tulishiki tukaiweka sawa. Kiukweli ilikuwa ni situation ambayo ni ngumu sana. Kwa hiyo upande wangu mimi issue ya uvumilivu ndio issue ambayo yenyewe naweza nikasema kwamba ni pito ambayo nimevumilia nayo sana. Nimevumilia sana hilo issue.
Yapi yanapaswa kuwa majukumu ya mume au mke? Tuanze kwanza na majukumu ya mke kwa sababu unaishi naye. Unafikiri mke wako anapaswa kuwa na majukumu yapi kwenye familia yenu? Alafu uje pia utuambie majukumu ya kwako wewe kwenye familia ni yapi?
Majukumu ya mwanamke, kwanza mwanamke hajaagizwa kupenda. Mwanamke hajaagizwa kupenda kwa sekta yote ile pale. Ni kazi ambayo tu wamejiongezea wao kwenye sehemu zao za maisha. Mwanamke inabidi tu awe na utii. Yaani utii ule pale ndio sehemu yake ambayo imeagizwa hata kwenye maandiko ya Mwenyezi Mungu. Ila nikiingia kwa upande wa mwanaume, kupenda ndio kazi yetu sisi. Kwa hiyo jukumu langu mimi la kwanza ni kumpenda yule mtu ambaye nakuwa naye kwa wakati ule pale. Jukumu la mwanamke ni utii, jukumu la mwanamke ni utii, jukumu la mwanaume ni kumpenda. Upendo tumeagizwa sisi wanaume, lakini sasa hivi tumechanganya. Unakuta upendo anataka mwanamke afanye, utii anataka afanye mwanamke, lakini mwisho wa siku anashindwa kuenda. Unakuta anakupenda badala ya kukutii. Yaani anatanguliza kupenda badala ya kukutii. Ndio maana siku hizi ndoa nyingi zinakuwa zina shiki kidogo. Zinakuwa zina shida kwamba utii, ungetanguliza utii, kupenda kunakuja kwenyewe. Yaani kunakuja kwenyewe tu, yaani kuna mteremko tu. Yeah. Kwa hiyo ya kwanza ni utii kwa mwanamke, kwa mwanaume ni kupenda.
Okay.
Yeah.
Sawa. Tuko kwenye ndoa halali au ile njoo tukae?
No bro, mimi sio kwamba nipo kwenye ile ndoa ambayo ndio maana hapa nimekuja kabisa na link kabisa inang'aa.
Bwana wewe.
Sio kwamba ni masiala. Hii issue kabisa imeingia chechi. Pastor kapiga dua zake na kila kitu. Kwa hiyo kwa kimsingi kabisa nimechukua nguzo zote za ndoa.
Bwana wewe.
Yeah.
Kijana huyu mfano wa kuigwa kabisa huyu, na makofi kwake, si ndio?
Yeah.
Hongera bana.
Asante bro.
Kajua ile njoo tukae bana, kwa sababu mtoto amepatikana basi hakuna namna, basi njoo tu tukae tuishi wote.
Hapana. So kwa hivyo tuliamua kufanya hivyo. Tukafika mwafaka bwana, tufanye 1 2 3. Naamini tulikuwa sahihi kwa wakati ule pale kufanya hichi kitu. Kwa tuko sehemu salama na sio njoo tukae, tunakaa kwa sababu ni familia ambayo tumeunganishwa kabisa.
Okay. Sawa. Kabla tujaenda kwa msikilizaji, labda mimi nikuulize swali hili.
Yes.
Ulishawahi kumfanyia kitu gani mke wako mpendwa ambacho ni cha mahaba sana ukasema yani leo nimeua? Na yeye pia akakusifia akasema mahabuba. Noma.
Viko vingi ambavyo nimesha kufanyia surprise ndogo ndogo za hapa na pale, nishamfanyia nyingi. Lakini mimi naamini kabisa kwa upande wangu mimi surprise kubwa ambayo nishampa yeye kwamba kaamini kwamba hapa kazi kazi kweli.
Mimi naamini nilivyokuwa na uwezo wa kumpa ujauzito, of course akajifungua, ile ndio zawadi ambayo sio kila mtu anaweza bro.
Sasa huo si kila mtu anaweza au?
Ndoa nyingi zina shida za namna hiyo, ndio maana kina nani hapa kila siku anatuhubiria kwamba masuala twende kwao tukatoe nini. Kwa hiyo ili hizi issue, ile issue ya kuweza kumchagua yeye kwanza awe ni mama watoto wangu mimi, nikafanya lile jambo kwa ajili yake yeye.
Bwana we.
Bwana we, lile swala lilikuwa ni swala gumu sana, kwa sababu kwenye ujana kuna mambo mengi sana bro. Tunapitia kama ulivyosema, tunakutana na watu wa tofauti tofauti. Unakuta mwingine labda ndio hivyo amebarikiwa labda kifuani saa 6, mwingine nyuma amejaliwa maskini ya Mungu.
Ndio.
Kwa tuna macho yetu naona vitu vingi sana kwenye ulimwengu hapa, lakini mwisho wa siku naamua tu kuchagua mmoja ambaye umeweza kumchagua uweze kumbadilishia ukoo kabisa, ukoo wako unampa yeye. Yani ile huwa wafahamu wanawake.
Okay.
Kwa sababu mpaka mwanaume anakubali anakupa mimba, sio mchezo. Anakupa mimba.
Sio bahati mbaya.
No, sio bahati mbaya. Sidhani, huwa siamini katika bahati mbaya kwenye hili swala. Mwanamke anakupa mimba, mwanaume anakupa mimba, mwanamke unajifungua, anakwambia huyu mtoto anaitwa ukoo wangu mimi, anaitwa Amesa Sambanayo. Ile ni issue kubwa sana bro.
Okay.
Kwa hiyo mimi huwa naamini kwamba issue ya uzazi pengine ya kutobadilisha majina yetu sisi ya ujana, kwamba bwana utaitwa mama fulani, utaitwa baba fulani. Ile ni issue ambayo nishamfanyia issue kubwa sana, kwa sababu ningeweza kusema labda nimchanganue kwanza, nimwangalizie, afu mwisho wa siku nikafanya jambo, lakini nikasema no, huyu ni yeye, naweza nikafanya jambo. Kwa hiyo iko hivyo bro.
Maneno gani matamu huwa unamwambia mke wako? Tuambie maneno kama manne hivi.
Maneno manne. Nakupenda, ishatumika sana. Nakuheshimu. Nashukuru kwa kunizalia. Vile vile nashukuru kwa kunibadilisha. Ndio falsafa hizo.
Kakubadilishaje?
Amekubadilisha kutoka wapi ni mpaka wapi?
Unajua mpaka sasa hivi hapa ni kijana. Mimi ni kijana pengine mdogo kabisa.
Ndio.
Lakini nishabadilika toka kwenye ujana mpaka kwenda level fulani, hata kwenye kikao cha familia na napewa kiti cha mbele kabisa bro. Kwa sababu baba fulani njoo kae hapa. Huyu ambaye ni mkubwa mwenzangu mwenye zidi umri afu hajafanya jambo lolote, anakaa nyuma kidogo.
Mara ya mwisho lini
Tafuteni watoto.
Kuwa na watoto kumbe ni heshima.
Yes, ni heshima pia.
Mara ya mwisho ni lini mara ya mwisho umempelekea mpenzi wako zawadi?
Tafuteni watoto jamani.
Mara ya mwisho nimepelekea zawadi obviously ilikuwa tarehe 18.
Kulikuwa kuna nini?
Mwezi huu uliopita.
Yes, mwezi huu hapa ambao tunao.
Ulioisha huu ni mwezi wa 7.
Huu mwezi wa 6 ambao umeisha. Nimpelekea gift my wife.
Kwa nini yani ulimpa?
Kwa sababu alifanya kitu ambacho ni kikubwa sana.
Which is it? Na Kiingereza huko ndani.
Yes, naelewa. Naweza nikakwambia kabisa kwamba nilipata princess pale maskani. Nikaona ni wakati wa kumfariji kwa sababu alikuwa na kipindi kigumu sana. Nikaona yes, kwa nini nisimpe zawadi? Nikambarikia, nikampa zawadi.
Ulipata princess yani mtoto wa pili au?
Yes, namaanisha. Nikaona isiwe tabu, isiwe kesi.
Kuona malkia wawili au malkia na king?
Moja malkia, moja king. Yes.
Princess kaja tarehe 18 zawadi.
Tarehe 18 zawadi kwa upande wangu.
Hongera.
Akasema asante jamani.
Mimi nashukuru.
Sawa bwana. Tupe neno sisi vijana.
Yes.
Upo kwenye ndoa, yawezekana unakumbana na changamoto nyingi, lakini sisi tunakutana na kesi nyingi sana pia kwamba vijana sasa hivi ndoa tia maji tia maji. Wewe miaka 6. Tupe experience ya huko kudumu kwako. Ni nini ambacho unataka kutuambie sisi vijana?
Bro, ninavyosema kwamba miaka 6 sio kwamba labda sio tia maji tia maji, hata kwa upande wangu mimi kuna wakati unakuta jahazi linazama, unalifufua kwa wakati wake, unaendelea kuendesha boti lako kama ni mtumbwi unaendelea kulipiga kazi. Lakini mwisho wa siku naweza nikamwambia kwamba vijana wenzangu ambao tupo kwenye mahusiano maybe kwamba ambao tuko kwenye ndoa au kwenye uchumba, issue kubwa ni uvumilivu tu. Bila uvumilivu hamna jambo lolote ambalo linaweza kufanyika. Kwa hiyo uvumilivu ni sehemu fulani ambayo ni nzuri sana. Yaani bila uvumilivu, kwa sababu mnakutana watu wawili ambao wametoka sehemu tofauti tofauti. Huyu hapa ana tabia Y, huyu ana tabia X. Kwa hiyo kuja kuzicompare pale inakuwa ni issue tofauti sana. Kwa hiyo bila uvumilivu pale hamwezi mkatoboa hata miaka 2, nakwambia bro.
Okay.
Yes. Kwa hiyo bila uvumilivu, jambo la kwanza kwenye mahusiano yoyote yale pale, iwe ni uchumba, iwe ni kwenye upande wa ndoa kabisa, familia, issue ya kwanza ni uvumilivu. Yeah.
Shukrani sana kwa kuwa na sisi.